Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamemlilia Bwana, kuna watu wamelia ili Mungu afanye apate kumfanyia kitu katika maisha yake. Nataka nikwambie jioni ya leo kwamba kuna Mungu aliye hai anayeabudiwa katika hii madhabahu.
Amen.
Nataka nikwambie Mungu anayeabudiwa katika hii madhabahu jioni ya leo anaenda kujibu maswali yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ah, siwasikii, nasikia kama mnalala ama mna njaa.
Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Hii yake imetoka ama ni vile na microphone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika acha nikwambie. Mtumishi wa Mungu akija katika ile madhabahu ya Hope, yaani watoto wa Hope wanafurahia sana. Na wao wanasema mama, yule mtumishi kile kilicho ndani yake ni kama kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wanasema ako fire fire kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikwambie kwamba kama ni fire, wacha iwe fire.
Amen.
Kama ni fire iwe
Fire.
haleluya.
Amen.
Hata mimi jinsi nilivyo katika hii madhabahu naomba Bwana nisitoke jinsi nilivyo.
Amen.
Yaani msibarikiwe peke yenu, tubarikiwe pamoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ndani ya maisha yako, ukitaka kubarikiwa kuna vitu lazima vikuachilie ili Bwana ajitukuze ndani ya maisha yako.
Amen. Amina. Amen.
Kuna watu walio ndani ya maisha yako lazima wakuachilie ili Bwana ajitukuze ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usibaki mtu wa kawaida. Kuna watu unatembea nao katika njia moja lakini hamuko pamoja. Kuna watu mnakula pamoja lakini hamuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana leo hiyo connection inaikata.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanakuzuia ukose kumwona Bwana. Kuna watu wanakuzuia ukose kuona baraka zako. Lakini siku ya leo nimekuletea habari njema ya kwamba hao watu Bwana anaenda kuondoa ili upate kuona baraka zako.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Ili milango shetani aliyefungua Bwana mbinguni akaifungua, aliyefunga Bwana mbinguni akaifungue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutabaki jinsi tulivyo, hatutalia tena.
Amina.
Kuna mtu umemwamini, unatembea naye katika maisha yako, lakini unapomwondokea anakukula kisogo, anakwambia angalia. Halo, halo, hebu mwambie jirani, hata kama ni nani wako, hebu akuondokee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama amekuwa kiatu ndani ya maisha yako, kiatu kisichoweza kutembea nacho, Bwana wa mbinguni akuondolee hiyo kiatu.
Eh. Eh. Jina la Yesu.
Bwana wa mbinguni atoe hiyo kiatu leo.
Jina la Yesu.
Nataka nikwambie si kwa uwezo wako, nataka nikwambie si kwa nguvu zako, bali kwa uwezo wa Bwana lazima hiyo connection ikate.
Ndio. Ndio. Amina. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu tumeishi na wao, unaweza msaidia, lakini wewe na moyo wako na kumsaidia yeye, huko anakutafuna, yeye huko anakuua, na wewe unasema namsaidia, ana shida, ni rafiki yangu, sijui ni nani yangu, sijui ni nani yangu. Kumbe mtu yuko kinyume na wewe. Leo nimekuletea habari njema. Kuna watu utawapigia simu hawatashika simu zako. Kuna watu ambao Bwana anaenda kuondoa katika maisha yako ili mapenzi ya Mungu ikamilike ndani ya maisha yako.
Amina. Amen. Amina.
Na usiogope ni nani siku ya leo anaenda kuachana na wewe.
Amen.
Usiogope, ujue kwamba amekuwa kikwazo katika maisha yako na lazima Bwana muondoe ili ukamuone Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya, Isaya 6. Isaya 6, fungua. Isaya 6. Sitawachosha sana. Kama umefika sema amen.
Amen.
Kwa jina lako Yesu Kristo takatifu, neno lako tunaleta mbele zako, nisinene mimi bali ukanene wewe. Utanena nasi Bwana jioni ya leo Mfalme, utatupa neema na mwelekeo kwa Roho Mtakatifu, na jina lako Baba litainuliwa.
Jina la Yesu.
Confusion za kimapepo tunazikemea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea sifa Bwana, maana unaweza.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Katika kitabu cha Isaya 6 inasema ya kwamba katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika kitabu cha Mungu kinasema kwamba wakati mfalme Uzia alipoaga, yeye alimwona Bwana.
Amen.
Halo. Kai, ni kama haunielewi. Wakati mfalme Uzia alipoaga, yeye alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Yes.
Amen.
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 Kwa hiyo inamaanisha kwamba Uzia hangeaga, yeye hangemuona Bwana, yeye hangeona utukufu wa Bwana, yeye hange mapenzi ya Mungu alikamilika katika maisha yake. Sema amen.
Amen.
Kai. Kuna watu lazima waage, kuna watu lazima Bwana aondoe ili tukamwone Bwana.
Amen.
Haijalishi ni nani anaenda kuondolewa katika maisha yako.
Ndio.
Inaweza kuwa hata ni mamako amekuwa kikwazo ndani ya maisha yako.
Ndio.
Inaweza kuwa hata ni ndugu yako amekuwa kikwazo katika maisha yako. Inaweza kuwa hata ni babako amekuwa kikwazo ndani ya maisha yako. Lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba hiyo Uzia leo anaenda kuaga. Lazima wakuachilie. Lazima mapenzi ya Mungu itendeke. Lazima uone utukufu wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme Uzia alipoaga alimwona Bwana. Yeye alimwona Bwana akiwa ameketi kiti cha enzi. So mfalme Uzia alikuwa kizuizi katika maisha yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, kama wewe ni kizuizi, leo tunaagana hapa hapa. Anasemaje jirani yako? Yesu kizuizi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kama wewe ni kizuizi, basi leo unaenda. Tukitoka hapa ninatoka nikiwa peke yangu ili nipate kumuona Bwana, ili Bwana aonekane maishani mwangu, ili baraka zangu zifunguke.
Amina.
Kuna watu wanaishi lakini maisha wanaishi si ya kwako. Unaishi maisha ya mtu mwingine.
Ndio.
Haleluya. Wewe umebarikiwa lakini baraka zako hazionekani. Ni kung'ang'ana, kung'ang'ana. Unapanga kusema kwamba nikipata hii fedha nitafanya nini? Wakati unapopata hiyo fedha hakuna chochote unafanya. Kama si mtoto kuwa mgonjwa, kama si wewe kuwa mgonjwa, utakuta kuna kitu ina cross inaondoa baraka zako. Lakini leo nimekuletea habari njema, ninakuambia kwamba Uzia leo lazima aondoke ili ukaone utukufu wa Bwana. Lazima Uzia aondoke maishani mwako ili ukamwone Bwana katika kiti cha enzi.
Amina.
Unamtumikia Mungu kila ukiwa na ibada, uko katika ibada, lakini unapotoka hapo, unapofika nyumbani unaendelea kuomboleza. Jamani Mungu, nitakuona wapi? Nitakuona lini jamani? Angalia Mungu vile mimi nimejinyima. Angalia Bwana, mimi nimekutumikia wewe, lakini nimekuwa ni mahangaiko. Lakini leo nimekuletea habari njema, hakuna mahangaiko ndani ya maisha yako, hakuna kulia ndani ya maisha yako, maana Uzia leo Bwana anaenda kumuondoa.
Jina la Yesu.
Hello.
Hello.
Mwambie jirani, kama ni noma wacha iwe noma.
Kama ni noma, wacha iwe noma.
Amesemaje jirani? Amesema sawa. Amen. Mstari wa pili unatuambia kwamba juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Amen.
Yaani inamaanisha Uzia hangekufa, mambo hayo yote hangeyaona. Yaani Uzia alipokufa ilikuwa ni furaha katika maisha yake, kwa sababu Bwana amefungua macho ya kiroho, anaona vilivyo sirini, anaona yanayoendelea, anamuona Bwana maishani mwake, kila analofanya linafaulu, atakachokifanya kinafanyika sawa, kwa sababu Uzia ameaga. Nakwambia ya kwamba jioni la leo lazima Uzia akiondoke ili ukapate kuona utukufu wa Bwana.
Amen.
Mstari wa tatu unasema kwamba Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi na vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliaye, nayo nyumba ikajaa moshi. Haleluya! Yaani ilikuwa ni utukufu kila mahali. Leo nyumba yako inaenda kujaa utukufu, maisha yako inaenda kung'aa tena, nyota yako iliyochukuliwa Bwana anaenda kuirejesha. Hautawahi tena, hautawahi omboleza tena, maana Bwana wa mbinguni anaenda kufungua milango. Ukuta ulioko mbele yako Bwana anaenda kubomoa. Halo? Mstari wa 6 ukasema, kisha mmoja wa maserafu wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inamaanisha kwamba Uzia hangekufa. Mtu yule kulikuwa na huduma ndani yake, kulikuwa na vitu ndani yake ambao hautaweza kuviona, lakini Uzia alipokufa, na Uzia alipokufa alimwona Bwana, huduma yake ilifunguka. Bwana akaanointi kinywa chake, maovu yake ikaondolewa, maisha yake ikaanza upya, baraka zikamiminika. Leo nataka nikuambie kwamba uko katika hii madhabahu ya Bwana, kuna kitu Bwana ameachilia ndani yako, lakini Uzia amekizuia. Ukitaka kuinuka unajikuta unarudi nyuma, ukisogea futi 2 mbele unarudi 3 nyuma. Lakini leo nimekuletea habari njema kwamba huyo Uzia leo anakuachilia. Sijui ninanena na nani jioni ya leo. Katika ndoa yako ni malumbano haiishi. Kitu kidogo fight, muna fight mpaka ishangaze. Kuna Uzia amekaa ndani ya ndoa yako, kuna Uzia amekukatalia ndani ya ndoa yako, lakini leo nimekuletea habari njema. Utakaporudi nyumbani itakuwa sweetheart darling baby, sweetheart darling baby, kwa sababu ndoa yako Uzia alikuwa ameichukua. Sasa ukimwangalia yule jamaa unamuona ni kama ni bradako. Wewe si bradako yule. Yule sio bradako yule. Leo ule upendo wa kwanza Bwana Mungu anaenda kurejesha. Leo kuna revival ya ndoa inaenda kufanyika. Leo ndoa yako inaenda kufunguliwa. Leo nataka nikwambie kwamba utaitwa my love. Oh. Yes, receive. Receive. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie Roho wa Mungu yuko juu yangu. Ananifunulia kwamba kuna watu katika hii madhabahu haujawahi enjoy kuwa ndani ya ndoa. Ni kama haunisikii. Ni kama haunielewi. Yaani ile mapenzi ya kwamba huyu ni mume wangu. Nataka nikwambie yule mwanaume akitoka kazini, akiingia kwa nyumba, unamfungulia mlango, yeye anakugonga, go, anaingia. Wewe umeshinda kusema nakungojea mume wangu akuje, ninamisi mume wangu, lakini ukifika na kugonga anaingia ndani, hata salamu hakupi. Lakini nakutabiria masia sasa kwamba ukifika nyumbani akikuangalia hata kuona wewe, kwa sababu Uzia anaenda kukuondokea, hata kuona wewe tena, Haleluya. Hata kuona nyanyako tena. Kesho ataamka akienda kazini anafikiria hapana. Nasikia tu niendelee kulala. Bebi, hebu nipikie chai. Unageuka tena unasema eh? Ni mimi ananiita ama nimeota?